Asante kwa kufuatilia na kuendelea kutazama Ayo TV pamoja na millardayo.com. Taarifa tulionao leo kutoka Arusha ni kuhusu ziara aliyoifanya Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Mabula Mchembe, ambapo ametoa wito kwa wananchi kuwahi kwenda kupata matibabu katika vituo vya kutolea huduma za afya kuliko kujitibia nyumbani, jambo linaloweza kuhatarisha maisha ya mtu kwa kiasi kikubwa. Profesa Mchembe ameyasema hayo alipofanya ziara ya kukagua hali ya utoaji huduma za kiafya katika hospitali ya Seliani Arusha Lutheran Medical Center na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kukagua utoaji wa huduma za afya hapa nchini. Na hapa anazungumza mara baada ya kutembelea hospitali hizi.
Nimepata tena kipindi cha leo kwa ajili ya kupitia hospitali ya Seliani hapa Arusha, ambayo ni Arusha Lutheran Medical Center. Ni hospitali kubwa, ni ya kanisa la Kiluteri yenye uwezo wa vitanda 160. Nimepata muda pia wa kupita kwa kuona wagonjwa ndani ya wodi na wagonjwa ambao wamelazwa wakiwa na matatizo ya aina mbalimbali, walio matatizo ya figo, walio matatizo ya kupumua na wenye matatizo ya upasuaji. Kimsingi ni kwamba kuna vitanda ambavyo bado havijajaa, vipo kwa ajili ya kuhudumia wananchi wagonjwa wetu wa aina mbalimbali. Nitoe tu rai kwa wananchi pia, pale anapotokea kwamba kuna matatizo ya kuumwa, ni vizuri tuende mahospitalini kwa ajili ya kuhudumiwa na kuonwa, na kuliko kusema kwamba unajitibia nyumbani. Hospitali zimejengwa kwa ajili ya kutuhudumia na matatizo yaliyoko ni aina nyingi. Na ni pia nitoe rai kwa wananchi wenzangu, tujitahidi sana kupima afya zetu, kwa sababu tuna wagonjwa ambao wako wengi wana matatizo ya moyo na kisukari na matatizo ya figo. Sio matatizo yote yale yanahusishwa na ugonjwa mnaosema corona. Mengine yanahitaji matibabu na wote yanahitaji pia mfumo wa hewa ufanye kazi. Kwa hiyo inategemea na stage ya kila mmoja alipofikia, na matumaini hata uongozi wa hospitali, najua sasa hivi kuna wengine hawaji mahospitali, lakini ningetegemea kiongozi wa hospitali naye anaweza akatoa rai yake anavyoiona kuweza kuwapa moyo wagonjwa wetu, wananchi wenzetu kuweza kuhudumia mahospitalini badala ya kuhudumia majumbani.
Kwanza nitoe shukrani zangu kwa serikali. Mshukuru Katibu Mkuu kwa kutembelea hospitali yetu kuona hali halisi na changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika kuhudumia Watanzania. Ni kweli Katibu Mkuu amepita, amejionea hali halisi. Wagonjwa tunapokea, wagonjwa aina mbalimbali wa changamoto mbalimbali, kutoka za upasuaji, lakini pia na magonjwa mengine ya ndani kama sukari na hizi changamoto pia za kupumua. Tatizo kubwa tunalolipata katika hospitali sasa hivi ni watu kuja wamechelewa. Sio tu kwa matatizo ya kifua, lakini hata kwa matatizo yale ya operation na vitu vingine. Na hasa sasa hivi pia tunapata shida, watu wamekuwa na tabia ya kujitibu sana nyumbani hata pale wanapokuwa na dalili mbalimbali. Tungeomba tutoe rai, watu wakija mapema inatupa nafasi na sisi ya kuwatibu mapema na kuwarudisha kwenye mzunguko wa ujenzi wa taifa. Wanapokuja late na matokeo yake nayo yanakuwa sio mazuri, alafu inakuwa pia ni hali sana, sio kwa hospitali, lakini pia ni hali mpaka na kwa taifa. Kwa nitoe rai tu kwamba watu waje mapema. Kuna hii dhana inayozunguka ya kwamba tusiende hospitali huko sijui kumejaa kumefanya nini. Hii ni dhana ambayo si nzuri sana. Ni jambo ambalo watu wajue kama anajisikia vibaya mahali pa kuja ni hospitalini. Tuache wataalamu tufanye kazi, tuwaone na tuwashauri, kuliko kukaa tu nyumbani alafu baadaye wanakuja wakati hali imekuwa sio nzuri. Kama ni operation inakuwa pia haifanyiki, kama ni figo tuna kitengo cha figo hapa, inakuwa pia imeshafikia mahali ambapo sio pazuri. Na hata hizi changamoto tunazozipata sasa hivi za kupumua pia inakuwa imeshafikia mahali ambapo sio pazuri. Lakini tungewapata mapema, tungeweza kusaidia mapema.
Ni mwendelezo katika kutembelea hospitali na kuona huduma zake pamoja na hali ya hospitali ilivyo. Hapa tuko katika hospitali ya Mount Meru ambayo ni hospitali ya rufaa ya mkoa kwa Arusha yenye uwezo wa kulaza watu 500 kama vitanda vyote vimejaa. Na kwa leo kwa jinsi ilivyofika tumeona hali iliyopo, vitanda karibia 300 vina wagonjwa wa aina mbalimbali, na tumepita hospitali wodi za tiba, Na kinachoonekana wagonjwa wapo wa aina mbalimbali, lakini pia kuna swala la wagonjwa kutolewa kwenye vituo vya afya wakiwa wamechelewa, kwa sababu hospitali hii ndio inapokea wagonjwa wote wa mkoa, hata kutoka hospitali zingine za binafsi, na zenyewe pia zinaleta wagonjwa hapa. Lakini utakuta huduma zilizopo zinatolewa na madaktari na manesi waliopo, wanatoa huduma kwa vizuri tu, na hakuna hofu ambayo ilikuwa inategemewa kuonekana kwamba kuna hofu kubwa. Kama wananchi wanaweza kawa labda kunasema kuna ugonjwa ambao unaweza ukawa unatishia maisha ya watu. Tufanye tu kwamba tujitahidi kufika hospitalini mapema ili tuweze kupata huduma mapema na kuweza kurahisisha huduma pia, badala ya kuchelewa sana kupata huduma katika mahospitali na kukaa kwenye hospitali ambazo zingine haziwezi kuwasaidia sana. Nitoe tu rai pia kwa wafanyakazi wenzangu Wizara ya Afya, tujitahidi kwa kutoa huduma kama ambavyo tunatoa kwenye senta zingine, na tusiwacheleweshe wagonjwa pale ambapo unajua huduma umeshindwa kumhudumia, ni bora ukampa huduma nyingine ya kumsaidia aende kufika sehemu ya kituo ambacho kinaweza kumsaidia. Kwa ujumla wagonjwa wapo kama nilivyosema, wenye kisukari, wenye pressure, wenye uhitaji wa operation na wenye matatizo ya mfumo wa kupumua, na bado wanahudumiwa wote kwa pamoja bila matatizo yoyote.
Mimi nitoe rai kwa wananchi kwamba pindi wanapokuwa wanaumwa ni vizuri wakaja hospitalini. Hospitali ipo kwa ajili ya kuhudumia wananchi wote wa aina zote, na mwananchi yoyote anapokuwa na tatizo lolote la kiafya anapaswa awahi hospitalini ili aweze kupatiwa huduma stahiki. Kama ambavyo katibu mkuu amesema, hospitali yetu ina oksijeni za kutosha, ina wataalamu wa kutosha na imejipanga kwa ajili ya kutoa huduma zote ambazo zinastahili kutolewa kulingana na miongozo ya wizara yetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi tena kwamba wanapopata changamoto yoyote ya kiafya basi wawahi hospitalini ili waweze kupata huduma stahiki na kwa wakati.